Sasa wewe ukae ukinzane na sauti ya Mungu ambayo inamwamrisha Goodluck, sauti ya Mungu wake, Mungu wa Goodluck. Huyo sio Mungu ambaye namwamini mimi. Huyo ni Mungu ambaye anamwamini Goodluck. Amemwambia asiendeshe, afanyeje, achome moto. So huyo ni Mungu wake Goodluck, kamwamrisha akachome moto. So mimi mtu ambaye nina akili zangu timamu na hekima, nikianza kukaa na kubishana na Mungu wa Goodluck nitakuwa siko sawa kiakili. Mimi natakiwa nibishane na Goodluck, kwa nini kachoma gari moto? Sio nikae nibishane na Mungu wa Goodluck, kwa nini amshauri Goodluck achome Mungu, achome moto? Nitakuwa sipo sawa kiakili. Kwa sababu Mungu ambaye namwamini mimi ni Mungu mmoja, ni Mungu wa wanadamu wote wenye roho na mwili.
Ni Mungu wa wote.
Ni Mungu wa wote. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko kiumbe chochote. Ni Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote muda wowote saa yoyote. Ni Mungu ambaye anaimiliki dunia. Ni Mungu ambaye anaweza kuamrisha milima na majabali. Ni Mungu ambaye anaweza akakubana pumzi ya tap nikadondoka kafa nikafa. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 100. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 15. Huyo ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utakufa maskini. Ni Mungu ambaye anasema
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Popote ulipo, nadhani uko fresh kabisa. Aliyoko mbele yako ni mkali wenu ambaye ni comedian.
Msasani Shomba Plaza pale Mikocheni.
Tumefika hapa kupiga naye story baada ya clip ikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Goodluckgozbert ambaye aliamua kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie mwaka 2021 mwezi Disemba, yani mwezi wa 12. Sasa mkali wenu na yeye alishawahi kwenda pale akazawadiwa BMW kabisa, ndinga imenyoka, lakini hajawahi kuchoma, na yuko hapa anakwenda kwa mara ya kwanza kuzungumza ndani ya PTV Tanzania kuhusu Goodluck kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na Nabii Mkuu. Mkali, habari?
PTV Tanzania. Mwanangu napenda sana nafasi kutangaza. Naam, ni mimi mtangazaji wako, naongea maneno yani dakika 3 za kujitambulisha. Safi sana. Na utofauti. Lazima uwe unique. Shwari, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kaka kangu.
Heri ya mwaka mpya.
Da, salama kabisa. Kimya.
Tupo ndugu yangu.
Unakimbizana na pacha yako sijamuona leo.
Wewe acha tu mwanangu. Tupo.
Nipo.
Naona upo na mdogo wako. Oh, Lino. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwanza hongereni sana. Naona kabisa mambo yanazidi kuwa mazuri. Mwaka ndio umeanza, naona kuna mabadiliko.
Asante. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona yawe positive au negative, nasema asante kakaangu.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuliona jana Gozbert alipost clip ama juzi Gozbert alipost clip ikimuonyesha akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Na nataka kufahamu kitu kimoja. Ulionaje ile clip?
Niliona kama alivyoona tu watu wengine, na mimi nilishuhudia kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo. Kwa hiyo ni maamuzi yake aliyafanya kuchoma gari ambayo alikabidhiwa kama zawadi. Kwa hiyo hauwezi kumjaji mtu kwa nini kachoma, ana sababu zake mwenyewe za kujieleza. Kwa hiyo mi najaribu tu kushangaa kwa sababu nikafanya vile, lakini huenda Goodluckgozbert ana sababu zake millions. Sitaki kumpinga sana na kumclash sana kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kukutana naye, simfahamu, sijawahi hata kuongea naye. Umeona bana, lakini kafanya maamuzi yake, huenda na sababu zake. Pata nafasi na saa kumuuliza, inawezekana akatoa sababu zake, lakini katika macho ya kawaida tu kama kazingua, yani katika macho tu ya kawaida kazingua. Kwa sababu kazingua kwa sababu gani? Umepewa zawadi kwa sababu ya Mungu akubariki na kipawa cha kuimba. Unapopata neema, Mungu anapokubariki kwenye kitu fulani kinapendeza watu wengi, watu wanaamua kutunuku. Mtu kama GeorDavie anampa gari, alipenda, hata mwenzake alisema kuna nyimbo nimeipenda, nyimbo ambayo nimeipenda sana na kuzawadia zawadi. So kama leo umefanya kitu kizuri, mtu akuzawadia zawadi alafu unachoma hadharani kama vile. So kuna watu wengine ambao wanapambana kuimba kama yeye, au watu wengine tu wasanii kama sisi ambao tunapambana. Kuna watu wengine ambao Mwenyezi Mungu awabariki zaidi, watakuwa wanaogopa kuwazawadia watu wengine zawadi kwa sababu tunaona huyu vipi ndugu yangu. Sasa nikampa zawadi akafeli, kuna mimi nilompa zawadi kwa kipengele. So alete sura nzuri au alete picha nzuri kwenye jamii. Alete picha nzuri kwenye jamii. Labda kama ana sababu zake za kuchoma, labda kama kiki au ana gari mpya, labda anataka kuingia range, labda kwa kutafuta tension achome ile afu range ingie au nini. Sio lazima kama angefanya vile au angefanya angehusisha mtu aliyempa gari au angesema bwana nimechoma ina maana yangu, angeishia tu hapo. Kule kusema ati kachoma alafu anasema kabisa madhabahu sijui aloshiriki na chakula kile sio chakula sahihi. Sidhani kama yuko sahihi. Yeah.
Lakini amefafanua sababu za kuchoma gari, mambo ya madhabahu si na nini, kwamba si nini na nini, simeona.
Amesemaje? Na sasa hiyo sasa mbona mambo ya kimadhabahu hayo au ndio mambo ambayo mimi nakosa nguvu ya kutoa comment na kuchangia, kwa sababu kuzungumzia mambo ya kimadhabahu au mambo ya kiroho ni mambo ya kiimani zaidi. Alafu hakuna kitu ambacho mimi naheshimu na really appreciate kama imani ya mtu. Unajua tunaweza tukabishana nayo kuhusu mpira. Bwana Cristiano Ronaldo na Messi nani noma? Kwa sababu wanaonekana uwezo wao. Bwana Ronaldo huyu hapa anapiga miguu yote, Messi hapa akishika mguu wake anakimbiza, tunaona. Lakini sasa nabishana vipi kuhusu imani ambayo shikiki? Yaani imani ni kitu ambacho hatukijui, yani ni kitu ambacho tunakihisi. Sasa ukibishana na mtu mwenye imani, yani mimi kawaida nitoe sauti ya mtu mwenye imani utakuwa uko sawa kiakili. Imani yangu inaniambia leo hii natakiwa ili nifanikiwe nitembee hapa kwa miguu hapa mpaka Mtwara. Hiyo imani yangu inaniambia. Kwa hiyo mimi nikamwona kusema hadi Mtwara utaumia, utakuwa uko sawa kiakili. Mtu mwenye imani hawezi kubishana naye kwa njia ya kawaida. Kama kazungumza kiimani, yani Goodluck ana sababu zake za kiimani. Hata maswali ambayo ukitaka kumuuliza basi nawe umekamilika sana kiimani. Yani Goodluck, hata wewe mtangazaji wa kawaida, swali hili ukitaka kumuuliza kwa nini kachoma gari, inawezekana akakujibu majibu ambayo wewe utashinda kupata jibu ambalo unalitaka, kwa sababu atakujibu kiimani. Atakwambia tu Mungu, nililala Mungu wangu akaniambia kachome moto. Wewe utasema Mungu gani? Kakwambia Mungu wake. Kwa hiyo utajikuta unakosa maswali perfect ya kumuuliza kwa sababu la kiimani. Lakini kwenye macho ya kawaida mimi nitasimama kusema kakosea kuchoma gari, kwa sababu watu wengi tuna uhitaji wa magari, vijana wengi wana uhitaji, vijana wengi wanapambana kuepusha, wanakinzana na umaskini. Kwa unapopewa gari, mtu akukuzadia gari kwa kurahisishia hatua nyingine ya kimaisha. Kwa unapochoma gari maana unakuwa unajirudisha nyuma.
Okay. Kwa hiyo unasimamia kwamba Mwamba amekosea kuchoma gari.
Kwanza amekosea. Na kila mtu anajua, kwa nini uamini kama Goodluck kuchoma gari kakosea? Wewe uamini la?
Nimeona mastaa mbalimbali wamelaani kitendo hicho.
Lazima walaani. Yaani mtu mwenye akili timamu lazima ulaani kitendo cha kuchoma gari.
Umeona?
Sio tu gari, chochote kile brother. Hata baskeli, hata pikipiki hiyo. Ukiona mkononi imechoma lazima ulaani. Unachomaje pikipiki? Ni mali ambayo wanasababisha wengine. Kwa sababu gari ile, kwenye gari tu moja kwanza utainalisha watu wengi. Ukiwa na gari ukiendesha, pancha ikiharibika, tena kuweka pancha nitampa mtu buku, umempa mtu riski. Gari ukiendesha ukienda shule unaweka mafuta, umetoa kodi TRA, yule analipa nini umemlipa.
Sawa.
So vitu vingi kwenye kitu kimoja.
Nimesikiliza yale maongezi ambayo aliongea jana, anasema kwamba ilifika wakati akapata ama akasikia sauti ya Mungu kwamba hiyo gari usitumie. Kwa hiyo jamaa akawa ameipaki ile gari akawa atumie, lakini sauti ya Mungu.
Sauti ya nani? Mungu hapa.
Lakini siku moja akaja rafiki yake Gozbert akasema kwamba bwana, mimi na swala na tukio la kuoa, naomba niazime gari yako niende nikatumie. Sasa Gozbert akampa ndinga, Mwamba aende akatumie kwenye tukio la harusi. Baadaye Mwamba akarudisha gari, lakini sauti ya Mungu ikamjia kwa mara ya pili kwamba nilikwambia hiyo gari usitumie wala usimpe mtu yoyote kuitumia, lakini bado unaendeleza kuitumia. Ndio alichozungumza jana kwamba yeye anaamini kwenye sauti ya Mungu inasema nini kuhusu ile gari.
Sauti ya nani?
Sauti ya Mungu
Sasa wewe ukae ukinzane na sauti ya Mungu ambayo inamwamrisha Goodluck. Sauti ya Mungu wake, Mungu wa Goodluck. Huyo sio Mungu ambaye namwamini mimi. Huyo ni Mungu ambaye anamwamini Goodluck. Amemwambia asiendeshe, afanyeje, achome moto. So huyo ni Mungu wake Goodluck, kamwamrisha akachome moto. So mimi mtu ambaye nina akili zangu timamu na hekima, nikianza kukaa na kubishana na Mungu wa Goodluck nitakuwa siko sawa kiakili. Mimi natakiwa nibishane na Goodluck, kwa nini kachoma gari moto? Sio nikae nibishane na Mungu wa Goodluck, kwa nini amshauri Goodluck achome Mungu, achome moto? Nitakuwa sipo sawa kiakili. Kwa sababu Mungu ambaye namwamini mimi ni Mungu mmoja, ni Mungu wa wanadamu wote wenye roho na mwili.
ni Mungu wa wote.
Ni Mungu wa wote. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko kiumbe chochote. Ni Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote muda wowote saa yoyote. Ni Mungu ambaye anaimiliki dunia. Ni Mungu ambaye anaweza kuamrisha milima na majabali. Ni Mungu ambaye anaweza akakubana pumzi ya tap nikadondoka kafa nikafa. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 100. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 15. Huyo ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utakufa maskini. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utakuwa tajiri.
Sawa.
Ni Mungu mwenye mamlaka ya chochote, vyovyote, muda wote, kitu chochote. So Mungu kama ni Mungu huyo ambaye kaongea na Goodluck, ni Mungu ambaye hauwezi, Kuna mwanadamu ambaye anaweza kubishana naye. Kwa hilo siwezi kutoa comment yoyote.
Okay, sawa. Lakini nadhani uliona tangia mwanzo namna kuna baadhi ya watumishi ambao walijitokeza, nadhani wale ni manabii, walizungumza kwamba Goodluck Gozbert umekubali kupokea zawadi ya mtumishi wa Mungu nabii mkuu. Nyota yako ndo imeondoka. Kuna baadhi ya watumishi walijitokeza akazungumza hivyo, na leo hii yametimia haya mambo. Je, ni nabii zimetimia kwa yale maneno ambayo walizungumza wale manabii?
Sasa inabidi ujue kitu kimoja. Hayo mambo yameongeleka muda mrefu sana tangu Goodluck kapewa lile gari miaka zaidi ya 3, lakini Goodluck wala hajafanya maamuzi ya kuchoma lile gari au kurudisha, kwa sababu hakuamini hao wanasoma hivyo au manabii sio wa nini ambao wanazungumza yeye. Lakini Goodluck akafanya maamuzi baada ya kusikia sauti wa Mungu wake yeye ambaye anamwamini. Kwa hiyo watumishi ambao wanasema sio kuhusu nyota nyota ni watumishi ambao sometimes naweza nikatumia kauli labda hawajielewi. Kwa sababu mtumishi mwenye akili timamu hawezi ukakaa ukamshauri Goodluck sijui nyota anachukuliwa hivi na hivi. Mtumishi kwanza wa Mungu lazima uwe na hekima. Yaani ukiwa tu mtumishi wa Mungu unatangaza neno la Mungu, cha kwanza lazima umebarikiwa hekima na busara. Unapoongea mtumishi wa Mungu hawezi kuongea kama ninavyolopoka lopoka tu hivi. Wewe utakuwa sio mtumishi wa Mungu ambaye uko timamu kwa akili.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu cha kwanza ni hekima.
Au na hekima na busara. Umeona, unapoongea na mtu anaweza kukaa akazungumza, hata kama ukimkela anaonyesha tabasamu. Lakini mtumishi wa Mungu ukiambiwa una panic unakurupuka. Wewe labda una haki kuwa mtumishi wa Mungu, lakini hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sahihi ni yule ambaye yuko very humble, ana hekima na busara. Ni mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kumwambia maneno ya ajabu, alafu yeye akacheka na kutabasamu akakwambia tu haujui ulitendalo. Huyo ndo mtumishi wa Mungu ambaye sisi tunawajua. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye unakaa unapayuka jeshi na kutoka, Goodluck umechukuliwa nyota hii. Which kind of mtumishi wa Mungu are you? Haiwezekani kuwa mtumishi wa Mungu hivi. Ndio maana Goodluck aliwasikiliza akapa anasikia mwenyewe kwa mazungumzo yake, lakini hakufanya maamuzi ambayo kafanya. Maamuzi kafanya baada ya kusema Mungu wake yeye anamtumainia, kumwambia akachome. Kwa hiyo sasa kama Goodluck asema Mungu wake, mimi sitaki kubishana na Mungu wa Goodluck kwa sababu sijui ana nguvu kiasi gani. Ila kwa Mungu huyu ambaye mimi namwamini asingeweza kumwambia Goodluck choma la gari moto. Kwa Mungu ambaye namwamini mimi asingeweza.
Sawa. Sawa. Nataka tufahamu kitu kimoja. Mkali wenu ulizawadiwa gari na wewe, ulizawadiwa gari na wewe aina ya BMW.
X5.
Tuliona umetoka nayo Arusha, ukaja nayo Dar es Salaam, ukaenda kuipaki nyumbani kwako pale Goba. Gari yako ambayo ulipewa na nabii mkuu iko wapi?
Gari yangu
Mbona umecheka? Ama kuna chochote kimetokea? Ama kuna chochote kimetokea?
swali gumu. Yaani swali gumu sana.
Swali gumu kivipi? Tufahamu gari ambayo ulipewa, gari uliopewa na nabii mkuu iko wapi mkali wenu?
PTV Tanzania. Mimi gari yangu bwana ipo gereji hapa, ndio hapa na gereji hapo, ukitaka kwenda kuiona PTV nitakupa fursa kuiona. Gari yangu ipo gereji hapo. Gari bwana, unajua gari ni kama binadamu. Sometimes tunaumwa, tunaenda hospitali, tuna nini. Gari yangu ipo gereji. Kitu kitendo ambacho mpaka nacheka, kwa nini nacheka? Kwa sababu wakati Goodluck anachoma gari moto, alafu gari langu lipo kwenye majanga, kwa hiyo ningupo gari langu zima ningepata na leo tu waliona. Lakini sasa nakosa nguvu kwa sababu gari yangu lipo gereji. Lakini siteteleki na hilo kwa sababu ni gari langu. Ikitokea hata kama nimeliuza au nimelifanyaje au nimeonga, ni gari langu. Au Kuchoma sio.
Au umechoma?
Unajua kitendo cha kuchoma, unajua gari hata tulivyokuwa tunapewa. Goodluck alivyopewa na GeorDavie alisema ni gari yako mali yako.
Alimwambia nabii mkuu.
Alimwambia. GeorDavie alivyompa mchungaji Mashimo ni gari yake, anampa na ni gari yake. Hususan alivyonipa mimi. Alisema hili ni gari yako, hakuna mtu yote anaweza kukuuliza, kafanya unavyojijulia wewe. Ni gari langu. Lakini sasa kafanya unavyojua sio kufanya negative. Yaani siwezi gari lile unavyojua nikaanza kuwa na mademu sasa kwenye gari lile afu na shoot nitakuwa sipo sawa. Lakini maisha yakinipiga, kakangu, maisha yamenipiga kuliko leo mamangu anaumwa au ndugu yangu kapata ajali au anataka kuoa, tunafanyaje ndugu yangu? Tuna uwezo wa kuuza lile gari tukafanya mambo mengine. Hiyo tuna mamlaka nayo kwa sababu ni gari yangu. Gari yangu. Alafu baba nitaambia bwana baba sasa si gari sina, limekuwaje? Nimeuza lile hivi. Ni gari yangu lakini siwezi kuchoma moto.
Sawa.
Kwa sababu kuchoma moto ni uharibifu. Yaani ile gari unaweza kutumia kwenye kufanya maendeleo zaidi na sio kuharibu. Kwa sababu nikiliuza, nikimpa ndugu yangu labda ana shida, labda anaumwa, kama nilivyouza Blevis, mzee Makusa alikuwa anauza figo kipindi kile, mzee Makusa nikauza Blevis, nikampa kama milioni kadhaa, ajitetee shida zake, nifanya mambo jema.
Okay. Sawa. Labda kuna vitu ambavyo vilitokea baada ya mkali wenu kupewa gari. Uliona labda kuna kama wingu wingu hivi kwenye maisha yako, kama labda uliona dalili dalili hivi za kwamba kuna vitu labda kama vinapungua hivi baada ya kupewa gari.
Wingu. Mna mimi sijawahi kuona.
Hujawahi kuona dalili kwamba kuna vitu kama vina hengheng.
Kwa nini maki?
Yaani vina hengheng kwamba baada ya kupewa gari nahisi kama kuna vitu kama Yani kama ubongo unacheza hivi.
Hapana, hiyo mimi sitaki. Yaani hilo mimi sitaki kuamini na wala siamini. Yaani wala siamini kwamba eti, kwa hiyo niseme eti GeorDavie ni, yani niseme kwamba eti GeorDavie sasa ni mtu ambaye akikupa kitu anachukua maisha yako au anachukua nyota au anachukua nini? Mtu akisema hivyo atakuwa yupo sawa kiakili. Hata leo hii kesho na kesho kutwa akisikia na mimi nasema oh, nangu jamani sikufichini wana. Ile kweli mwanangu nilipopewa gari maisha yangu yaliyumba kweli kweli. Nikisema hadharani basi siku nikamateni nifungeni kamba. Juu ni mkali kisha kwa chizi. Mkali kisha kwa chizi. Kwa hiyo kama mtu alisema hivyo, kama kasema hivyo, juu nikasema mtu kisha kwa chizi. Sio, unaelewa? Hauwezi, haiwezekani. Utamfedhesha nabii mkuu wakati mtu ambaye anasaidia watu wengi sana. Kwa watu wengi bado wanahitaji msaada kutoka kwake. Sio jambo zema. Mimi mwenyewe sina nahitaji msaada kutoka kwake. Sababu bado sina maisha mazuri. Natamani hata kila siku GeorDavie anasema bwana mkali mwanangu shika milioni 10 hiyo. Natamani.
Okay.
Yeah.
Baada ya tukio hili unadhani nabii mkuu maumivu yake huenda yamekuwaje? Na leo ni siku ya Jumapili, ibada labda namna alivyoiendesha, je, anaweza kawa labda ameendelea na kutoa briefcase yake kwa ajili ya kuwapa pesa wale baadhi ya watu pale. Leo Jumapili yake nabii mkuu labda unavyoona inaweza kawa imekuwaje kwa upande wake baada ya tukio hili?
Sana hiyo ndio maana na neno nabii mkuu. Yule ni tofauti. Kama ndio maana mara kwanza nilisema kabisa, ili uwe mtumishi wa Mungu inabidi uwe na hekima. Wakati unarushiwa mawe, wewe pale pale kati ya mawe unaenda, unapa chakula, wanakupa mawe, wanakula, afu unaenda kukaa mbele, nenda kunirusha mawe. Huyo ndio maana nabii mkuu. Yaani wakati tunavyozungumza hii hivi leo hii akatamani hata kumpatia na Goodluck gari. Sasa unajua, najua sasa unajua kusema madhabahu au kusema madhabahu ile kwa sahihi au sana mambo ya kiroho, kwa sababu sisi tukienda pale kwenye madhabahu hatuna chochote ambacho tunaona, hatuoni madube dube, yani kama unavyoenda club tu. Utamwona DJ yule pale, utaona GeorDavie yule pale. Utaona watu wanacheza, tunacheza na kuabudu, tutaimba, tutacheza, baada ya pale tunaondoka. Kwa hiyo swala la kusema sijui madhabahu ile kwa sahihi, mimi sijui madhabahu hii sahihi wewe sasa hii.
Wewe ni mwanadamu kama mimi na kama ulivyosema una Mungu. Kwa hiyo ukiingia tu sehemu ambayo ni hatari lazima utaihisi hii kwangu sio, yani haiendani, inawezekana hakuna Mungu hapa, kuna
Hiyo mimi sija kuhisi. Mimi nikifika pale naenda kuabudu amani, tu niko na amani kokote. Mimi kote sijai kwenda sehemu hivi nikakuta sijui hapa sema pabaya, kwa sababu utakuwa na mawili. Inawezekana mchawi au akili yako ipo sawa au una mawazo ya kimaisha. Lakini ndio sehemu nikuta ipo sawa. Au labda umeangalia sana movie za kutisha jana usiku, unaweza kaona madube dube. Lakini mimi sija kwenda sehemu hivi sijawahi.
watu wanasema hata mkali wenu alilishtukia lile gari, ndio maana sio mtu wa kutembelea sana hiyo gari aliyopewa. Yaani sio sehemu kabisa ya maisha yake, yeye mwenyewe kashtukia akaweka pembeni. Kwa hiyo anaficha tu kwa sababu anajua hela haina shida, lakini kwenye ile gari hata yeye ameishtukia.
Hamna hiyo sana nikisema hiyo nasema mimi gari yangu ina shida. Gari yangu mimi ina shida tu hivyo, garage nimeweka na sina hela ya kutengeneza kwa sasa hivi. Kitengeneza nitaendesha kama kawaida, lakini sio kama tega. Sasa gari ina shida gani mwanangu? Sasa gari mwanangu, gari ina shida gani? Injini ile ile, ya gari ina shida gani? Mimi bwana gari inaga shida, gari haina shida. Mimi binafsi na gari haina shida.
Ina muda gani gari?
Gari ina miaka zaidi ya 3.
Sasa si ni kama tangu umepewa na uliamua bwana hii kae mbali, mimi sitaki nisogelee.
Hamna, gari haina shida. Gari haina shida kwa sababu ni maisha, sisi mtu za maisha ukiamua gari yako ina shida yote.
Unatembelea kwa amani tu.
Natembea kwa amani kabisa.
Miaka mitatu gereji gari kwa umeshindwa kuitengeneza mkali.
Miaka mitatu.
Na boxer kama ulivyosema ina hela, hela unaipata unashindwa kutengeneza hiyo gari, naona iogopa gari.
Hapana, magari yako mengi, lakini ni gari yangu, ni gari ambayo naipenda sana. Sio ni gari ambayo nailinda kweli kweli, sitaki kutembelea mara kwa mara kwa sababu itaharibika, lakini ni gari ambayo naipenda kweli kweli. BMW ni gari ambayo katika maisha ya kawaida ni luxury car, ni gari ambayo katika maisha ya kawaida hata ningepambana kiasi gani, ningechekesha kiasi gani, singeweza kumiliki BMW X5 kwa sababu ile gari ni kali zaidi ya Range unayoiona, ni kali kweli kweli.
Ulipata kashikashi nayo ulipoipata mwanzo?
Sijawahi kupata kashikashi nayo, sijawahi.
Ni ile ya mwanzo ya kwako ndio ulipata kashikashi nayo.
Ile Brevis ya kwanza nilipata kashikashi nayo, lakini ile BMW ni gari fulani luxury car. Kwanza nikikaa ile nikiendesha, traffic anisimamisha naogopa au salama, nikienda sehemu hivi watu wanaheshimu wananiogopa. Oya, mkali nani ujue undercover watu wananiogopa. Sasa msiniogope.
Sawa basi, maneno kidogo kwa ajili ya watu ambao wana wasiwasi na nabii mkuu. Ukweli wako unayejua wewe ambaye ulikutana naye kabisa, kwa sababu wambea watasema maneno, lakini kuna ukweli ambao wewe unaujua uliyefika pale.
Mambo ya kidini ni mambo yanaendana na imani kali. Ukiwa na imani kali unaweza katikati ya bahari pale ukatembea kwa mguu. Ukiwa na imani kali unaweza kupita katikati ya moto na usiungue. Ukiwa na imani kali unaweza kwenda kwenye madhabahu yeyote, iwe mbaya kwa fikra za wapumbavu, iwe nzuri kwa watu ni fikra sahihi na isikutetereshe sana chochote.
So GeorDavie ni mtu sahihi, ni nabii wa ukweli, anawasaidia watu kweli kweli. Ukiona mtu anazungumza hivi negative, ni yeye tuna akili yake au na depression ya maisha tu. Yeah.
Tutegemee kumuona mkali wenu akiwa na gari yake tena baada labda ya muda gani aliyopata kutoka kwa nabii mkuu ambaye mwenzake Goodluck kashaichoma.
Gari. Sasa hayo ni maamuzi yangu mimi. Inawezekana msinione nayo milele, hiyo inawezekana ni memory yangu. Inawezekana mkitoka hapa mkaniona nayo, hiyo ni yangu. Hakuna kitu ambacho sipendi mimi kama kupangiwa maisha jinsi ya kuishi. Yaani usanii usababishe tukapangiwa maisha. Kwa sababu wasanii wengi wanaishi kwa kupangiwa maisha.
Kweli.
Tunataka tukuone bwana hivi na mabodyguard, unakuta mtu ana laki yake moja mfukoni anachukua mabodyguard anaumia. Unakuta mtu bwana nataka tufanye, unafanya vitu show hivi na hivi, hiyo inatesa mimi station na maisha. Mimi unaona hapa sasa hivi unaona hapa nimekuja na pikipiki. Mtandao nataka nitoka hapa nachukua pikipiki naendesha, naishi maisha yangu ni fresh brother.
Mkali wenu mwenye BMW X5 anakuja na bodaboda bwana.
X5. Haina shida hiyo, haina mbaya.
Anaiogopa ile Benz.
Benzi sina. Haina mbaya. Mimi niko happy. Mimi naishi maisha ya kawaida, maisha normal kwa sababu maisha ni wewe, maisha ni yeye, maisha ni yeye. Ukisema uishi kwa sababu watu wanataka niishi hivyo, utakuwa uko sawa kiakili. Yaani unaona GeorDavie? GeorDavie ni nabii mkuu ambaye anaishi maisha yake. Mwenyewe mnaongea hivi, mwenyewe mnavyoongea mnaweza mkakaa mkasi. Huyu jamaa inawezekana sasa hivi akachukia ukamaindi au ana mawazo. Oya, yule jamaa hawazi. Unajua vile nabii mkuu? Hawazi, yani anaishi, inawezekana sasa hivi leo kanisani anapiga nyimbo, yani tunacheza, inawezekana akafurahi, watu wakanywa soda, wakala chakula, yani ana enjoy.
Furahi.
Hawazi.
Tutegemee basi kumuona mkali wenu tena kwa GeorDavie.
Mara kwa mara hapa nyingi kutoka hapa asema nitakuwa bado ishaisha. Nataka niende lakini basi.
Okay, baada ya hili tukio alivyochoma gari, kuna simu labda umepigiwa, watu labda wanaongea, kuna wale ambao wanakuaga ndugu zako wa karibu wanakuambia lakini angalia, hata kama kweli ulipewa gari, lakini angalia, kwa sababu watu wanatamani, wale hasa ndugu wa ndani wale wanatamani uendelee kuwa salama.
Hiyo hizo zipo, kuna vitu kama vitokea hiyo vipo. Hiyo vitu, lakini mimi ni mwanadamu ambaye niko na mimi nina imani thabiti sana mwanangu, na strong imani.
Watu wana wasiwasi.
Alafu mimi hakuna kitu ambacho naheshimu kama mtu ambaye amekuthamini. Amekuthamini. Mtu ambaye mimi hata nikimpigia mtu, mwanangu nimekwama la umeme usiku. Da mwanangu kwa sina kitu kingine kutumia. Na thamini ile thamani yake. Kwa hiyo GeorDavie kunipa gari BMW amenithaminisha. Kwa hata kitokea la kutokea lolote siwezi kuivunja ile thamani kwa kuongea negative things katika mitandao ya kijamii kumhusu yeye. Nitakuwa sipo sawa kiakili. Jamaa katoa kwa mapenzi ya dhati. Na Mungu ambaye namuamini, Mungu ambaye namtumainia, ni sahihi. Ingupa gari sio sahihi basi inawezekana singeweza kuwa nalo mpaka leo, lakini gari sahihi naendesha na survive nalo. Yani he is a good person for myself.
Sawa, tuchukue hapa, tuna assume labda gari ingekuwa na mauzauza. Umeshapewa gari, wewe hujawahi kuwa na gari labda kali kama hiyo. Umepewa gari alafu gari kaanza kuwa na mauzauza, ungeifanya nini?
Gari na mauzauza kwa maana ipi?
Yaani inaleta mambo fulani ya kishirikina. Unajua hao watu hawaonagi lakini tunayasikiaga.
Sasa hapo sasa ningeona ndugu zangu wananichezea. So nisingewaza GeorDavie. Ningezaa ndugu zangu hawapendi mimi na ile gari.
Ungeifanyaje sasa gari? Ungeamua kuichoma?
Nisingechoma gari, unachomaje gari?
Unatibu.
Baba, mimi hata gari hata siku nikilala hivi nikikuta gari na
Unaitibuje?
Unaliombea kwani mapepo anatokaje?
oa.
Hivi mtu akiwa na mapepo anachinjwa?
Eti.
Hapana.
Ila anafanyaje?
Anaombewa.
Sasa
Maji ya baraka mle ndani.
kwa gari pia ingefanyika.
Sasa kama kuna tusha kina mtumishi Samu, Samu ni mkana Samu njoo bwana mtumishi wa Mungu. Wa Samu bwana nimekutana naye leo lakini mtu fulani ana hekima, ana hekima sana, nimemkubali. Ni mtu fulani ambaye akiwa anaongea tu maneno yake unajua. Samu kuna kitu akasema mdogo wangu, kuna binadamu sometimes wanakuwa na mapepo.
Naam. Naam.
Mapepo yanaombewa, yanatoka kwa kuombewa. Si ndio hicho? Kwa hiyo hata vitu vingine, kwa sababu mfano mzuri sometimes mtu anaweza kanunua gari au kajenga nyumba.
Ndio.
Mimi hapa mimi mamangu Roma Katoliki. Kila ninachokifanya hata ile gari nilivyopewa alichukua kuna maji ya maji ya baraka kanisani kwetu. Anamwagia, anayombea. Kwa hiyo hata mapepo haya, mimi nina mapepo naombewa yanatoka. So ukipata mtu kama mtumishi kama Sam hawezi kukwambia bwana ichome moto hivi na hivi. Sidhani kama anaweza kuruhusu uchome moto. Hii atakupa njia nzuri ya hekima. Ndio maana nilisema kuna watumishi wana hekima na busara. Huyu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu wana hekima na busara. Ukikaa ukimsikiliza utajua maneno yake, da huyu jamaa yuko very very right.
Sawa, naomba basi dakika chache na mimi niongee na mtumishi hapa.
Asante sana, mimi naomba niondoke.
Nakushukuru sana kwa
Asante sana. PTVTanzania. Max. Mtumishi wa Mungu.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.